Allah ametufahamisha juhudi ya dini ndugu zangu. Sayyidina Umar kataba ila Abu Musa al-Ashari, alimwandikia barua Abu Musa al-Ashari wa huwa fil Kufa, yuko ndani, fa amarahu ibn al-Mas'ud, tengeneza msikiti huko uliko unaofanya bil imara, usimamishe amali. Wakataba ila Amr bin al-As, akamwandikia barua bi Amr bin As wa huwa fil Iskandariya, yupo ndani ya Iskandariya, fa amarahu, akamrisha Sayyidina Umar, jenga msikiti huko uliko na ufanye amali, watu wa Muslimu waje wasimamishe amali hapo. Wa amarahu Sa'd bin Abi Waqas, akamfundisha Sa'd bin Abi Waqas naye akakataba ile, akamwandikia Sayyidina Umar bin Khattab Sa'd bin Abi Waqas, fa amarahu yabni al-masjid, akamwambia jenga msikiti, wa huwa bil Iraq, muda huo yupo Iraq. Sa'd naye akajenga msikiti ili zisimamishwe amali. Leo ile neema ilikuwa iko nyuma, Allah ameleta ndani ya misikiti yetu, ameleta ndani ya halka zetu, kusimamia takaza za misikiti, kusimamia takaza za dini. Ndugu zangu, shetani anatupa uzito, jambo linaonekana ni zito, watu wanapata uvivu, watu wanapata unyonge. Allah tuhifadhi na tuwezeshe na tupe nguvu ya kutekeleza. Kwa ajili hiyo ndugu zangu na wazazi wangu, hii juhudi Allah ametufahamisha tuwe tayari. Allah ametutumia sisi, kila mmoja aone hamu na thamani ya kutumika ndani ya ile jambo. Wallahi ndani ya kutumika kuna nusra ghaibia, Allah mtu anampa. Tutakuwa tayari sote insha Allah. Allah tuwafikishe na tuwezeshe na tupe nguvu ya kutekeleza. Tashkili mbele yetu.
Mashallah, tuko tayari jamani inshallah. Allah tufahamishe inshallah. Lakini kuelewa ndugu zangu haya mazungumzo hapa tunasikia katika hivi vikao tukasikia, lakini kuyafahamu ndugu zangu ndani ya khuruju. Hao sahaba ndugu zangu walifahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifahamu majukumu ya dini, wakafahamu masulia na uzito wake, wakafahamu ile dhima wao ndugu zangu kwa ndani ya midani, ndani ya harakati. Na sisi ndugu zangu kuelewa hii ndani ya khuruju. Kusikia ni jambo rahisi, lakini kuja yakini na kuja amali, kuja vitendo sio jambo rahisi. Nasikia mengi kila siku, kila mtu shahidi katika sehemu mbalimbali, maeneo mbalimbali, katika misikiti yetu tunasikia mengi. Tunakuja markaz tunasikia mengi. Lakini hali zitakuwaje? Hali zetu zitakuwaje? Yakini ya haya ndugu zangu ndani ya khuruju. Kwa ajili ya ndugu zangu, kila mtu inshallah tayari. Tuko tayari jamani inshallah.
Insha Allah, kwa sababu kwa hakika mafanikio yetu hapa duniani, kaburini na milele kesho akhera, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea katika dini kamili. Dini kamili ni kufata amri za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mwendo sahihi aliokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili dini kamili ije katika maisha yetu, familia zetu na ulimwengu mzima, inahitajika juhudi. Kwa ajili ya juhudi hiyo inahitajika kutumika mali, nafsi na wakati kwa ajili ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kumridhisha Allah. Na kwa sababu Allah katuchagua sisi ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuweza kufikisha jukumu hili ulimwengu mzima. Kusikiliza audio hizi katika YouTube channel haitoshelezi, bali tusikilize halafu twende mbali kwenda kuyafikisha yale tuliyoyasikia kwa ajili ya kuwafikishia wengine, kwa sababu wachache waliokuwa na YouTube channel au wana smartphone wachache sana, lakini umma mkubwa hauna vitu kama hivi. Bali si tunatakiwa tuwafikie kila mkoa, kila mtaa, kila msikiti kwa ajili ya kwenda kuwafikishia. Kwa ajili hiyo kila mtu anatakiwa aweke nia na azma ndani ya moyo wake na aone ipo haja na ni hoja kwa ajili ya kutumia mali yake, nafsi yake na wakati wake kwa ajili njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jukumu letu kukumbushana, kuamrishana yaliyo mema, na kila mtu aazimie ndani ya moyo wake kuwa ataifanya hii kazi ya dawa katika msikiti wake, nyumbani kwake, mtaani kwake na nchi yake, na pia katika nchi za jirani na ulimwengu mzima kufikisha dawa. Wajazakallahu khair, barakallahu fikum. Tutakuwa tayari insha Allah, tutakuwa tayari insha Allah. Barakallahu fikum, maasalam, ila liqa. Usikose kuangalia vipindi mbalimbali na darasa mbalimbali kupitia Salim Nuru ya Imani Yako kwa ajili ya faida ya dunia na akhira. Wafikishie na wengine, share video zetu kwa faida ya dunia na akhira. Shukran jazila kwa kuangalia video zetu mbalimbali. Hatuna budi kukupa shukrani zetu za dhati katika kuangalia video zetu. Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri na atakuepusha na shari. Shukran sana.